Yes, mimi naamini uko poa. Hii ni World Cup Corner na mimi ni Tenson Paul. Karibu sana niweze kupatia update ya kile ambacho kinaendelea kwenye michuano ya kombe la dunia Qatar 2022. Pengine mitaa ya Senegal haiwezi kulisahau jina la Aliou Cisse. Rasta alianza kubeba furaha ya Senegal tangu zamani akiwa kijana umri wa miaka 25. Ama pengine marafiki waliozaliwa na kukua pamoja kwenye kona za Ziguinchor pale Senegal watakuwa na kumbukumbu wakimwona mshikaji wao akiongoza Senegal kwenye michuano ya kombe la dunia. Hapa namzungumzia kocha wa timu ya taifa ya Senegal, Aliou Cisse, ambaye anaendelea kutengeneza kumbukumbu za kudumu kwenye mioyo ya wana Senegal kutokana na aliyofanya na ambayo anaendelea kuyafanya ndani ya kikosi hicho cha Simba wa Teranga. Senegal imekuwa na Cisse kwa muda mrefu sana tangu akiwa mchezaji kipindi hicho akiwa nahodha na kiungo wa kutumainiwa ndani ya timu, huku akiwa na watukutu kama El Hadji Diouf wakifanya makubwa kwenye AFCON ya mwaka 2002 na baadaye wakaenda kukiwasha vizuri zaidi kwenye kombe la dunia iliyofanyika kule Japan mwaka huo huo wa 2002. Aliou Cisse amekuwa na rekodi nzuri ambayo inamfanya kuwa kocha wa kukumbukwa zaidi ndani ya kikosi cha Senegal pamoja na kwenye mitaa ya mioyo ya wana Senegal wote. Mwaka 2002 akiwa nahodha kwa mara ya kwanza aliweza kuiongoza Senegal kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON, mkono wake wa kushoto ukivaa kitambaa cha unahodha huku timu ikitegemea hamasa iliyoibeba kwenye kifua chake, wakati huo kocha akiwa Mfaransa Bruno Metsu. Mwaka ambao Senegal alicheza fainali na Cameroon na kupoteza kwa penalti 3-2. Mwaka huo huo wa neema, Cisse akiwa nahodha aliongoza tena Senegal kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la dunia iliyofanyika mwaka 2002 pale Japan. Tangu akabidhiwe timu ya taifa ya Senegal mwaka 2015, Rasta Aliou Cisse amekuwa na wakati bora akiongoza Senegal hadi hatua ya fainali ya AFCON mwaka 2019 na kushika nafasi ya pili baada ya kupoteza dhidi ya Algeria. Haikuishia hapo, mwaka huu 2022 Cisse akaiongoza Senegal kutoa kombe la AFCON huku akiwa kocha wa kwanza Senegal kutoa kombe hilo. Baraka hazikuishia hapo kwa Rasta Cisse na Simba ya Teranga baada ya kufuzu katika michuano ya kombe la dunia wakiondosha timu ya Misri. Cisse mpaka sasa kwenye michuano ya kombe la dunia ameshaiongoza Senegal kwenye michezo mitatu, wakishinda michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja, na moja kwa moja kuingia kwenye hatua ya mtoano ama hatua ya 16 bora. Wa Senegal wanajivunia uwepo wa Aliou Cisse ndani ya kikosi chao. Pengine furaha yao si tu ushindi, bali ni ushindi unaopikwa na mtoto wa nyumbani anayezijua vizuri kona za mitaa ya Senegal. Aliou Cisse, Rasta ambaye amekuja kuzikumbusha timu za Afrika juu ya kuamini kuwatumia makocha wazawa. Senegal inatarajiwa kucheza na timu ya taifa ya Uingereza kwenye hatua 16 bora. Rasta Cisse yeye hana shaka, maana anaamini juu ya uwezo wake na juu ya kikosi chake. Hawa ndio Simba wa Teranga ambao wanasumbua kwenye michuano ya kombe la dunia Qatar 2022. Hii ni World Cup Corner. Mimi naitwa Tenson Paul. Nifuatilie kwenye Instagram kama 10_Tenson. Bye bye.